Ni ushindi, ni ushindi, tuendeleze winning mentality. Tumetoka kushinda mbili away kwenye mechi inayokuja, na imani tukipata matokeo tunaenda kuianza raundi ya kwanza vizuri.
Vipi sasa hii Yanga ambayo imecheza leo, umeridhika nayo?
Nimeridhika nayo, ni mechi ambayo kiufundi tulikuwa tuko vizuri, kimbinu za mwalimu tulikuwa tuko vizuri. Ni umakini tu wa mastrikers wetu kuconvert nafasi kuwa magoli ndio ulikosekana. Kina Musonda, kina Clement Mzize, kina Hafiz Konikoni wakiongeza umakini zaidi, na mimi tunaenda kupata magoli mengi this season.
Ushindi wa goli 2-0 kuelekea mkondo wa pili wa mechi ya marudiano hii na Asas una maana gani kwenu?
Ya, ina maana kubwa sana unapokuwa, kwa sababu leo tulikuwa tuko away. Unapokuwa uko away unaenda kucheza dhidi ya mpinzani ambaye ni mpya, hujui anacheza mpira wa design gani, unashinda goli mbili, inakujengea confidence kuelekea mechi yako ya nyumbani. So to me, na imani mechi ile tutashinda magoli mengi kuliko hii hapa ya leo. Hii hapa ya leo washambuliaji wetu hawakuwa makini sana kuconvert nafasi zilizopatikana kuwa magoli. Lakini kwa sababu wameshawajua wapinzani wanaokutana nao kwenye mechi inayokuja ambayo ni mechi ya nyumbani, na imani watafanya kitu poa sana.
PECOME ZOUZOUA, dakika chache ambazo ameonekana uwanjani, vipi leo?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Umeona kuna muda alikuwa anachambuka watu, kuna muda akiwa kwenye box ana utulivu. Kwa hiyo ni fundi wa mpira. Unapoona mchezaji one touch yake, second ball yake anavyo receive, unajua kabisa mchezaji yupo. So to me, kwa nilivyomuona kwa dakika chache mwalimu alizommuamini, ameonyesha mechi kubwa sana. Ni mchezaji ambaye na amani akiendelea kuingia kwenye kikosi cha Yanga atacheza vizuri sana. Mimi nimefanikiwa kumuona Vic Town kule. Ni zaidi ya Max Nzengeli mpya. Ni basi tu muda utafika utaongea.
Yaani yule Pacome Zouzoua
Vipi sasa, watu wengi waliamini Yanga leo inaenda kupiga mtu 7, 5, 10, lakini magoli mawili tu. Vipi kwako?
That's not a true. Unaposikia mechi ya CAF Champions League, aje Dodoma, aje EF, aje Mtibwa Sugar. As long as ile mechi ni daraja la CAF Champions League, itakuwa ni mechi ngumu. The same mimi nilikuwa nawaambia watu mpira wa mguu unapoutegemea ufanye makubwa unakuaibisha. Simba alishategemea washinde dhidi ya Jwaneng Galaxy, tunajua kilichotokea dhidi ya UD Songo. So to mimi kila mechi inapokuja mpira wa miguu ya CAF Champions League, as long as hiyo timu ina wachezaji 11 na Yanga Africa watakuwa 11, haitakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo mechi unapoona CAF Champions League unashinda mbili, hata kama ni kibonde wa design gani, heshimu kwanza kile ulichokipata kabla ya ku aim kitu kikubwa wakati ni mechi ya mkondo wa CAF Champions League ambayo obvious inakuwaga ni ngumu. So to me na bless kwa kitu kilichofanyika, magoli mawili sio magoli machache kwenye tena mechi ya away, sio machache hata kidogo.
Kennedy Musonda vipi? Watu ni kama wanamchukulia poa tu, lakini kila siku anaendelea kudhihirisha yeye ni nani.
Ya, unajua sio kwamba wanamchukulia poa. Unapoaminiwa kwenye timu, unaanza kwenye timu kwenye first 11, inahitaji uonyeshe kitu. Musonda kwenye chance kama 7 8 anaweza kafunga goli moja. Hatumsemi vibaya, ila tunamsema ili aongeze confidence ya jiamini tupate magoli. Kuna mipira ambayo unaona anatakiwa convert yeye mwenyewe ziwe nafasi afunge magoli, anatoa pasi. Kuna muda mpira ambao unatakiwa upige tu kidogo, yeye tunaona anaupaisha. Hatumsemi kwa mabaya au kwa vibaya, ila tunamuimba ili ajirekebishe. So to me amefunga goli lakini hakuwa na mechi nzuri leo kabisa kiwanjani.
Mechi ya marejeano vipi? Unaona mnafanya hichi ambacho mmekifanya leo au itakuwa zaidi?
Ni mechi ambayo tutakuwa nyumbani kwanza, wachezaji wetu washawajua wachezaji wa Access wanachezaje. Kwa hiyo ni mechi ambayo nategemea kuna 3+ kwenye hiyo mechi. Mechi ya leo tulikuwa tunawasoma, mechi inayokuja tunaenda kufunga mabao ya kutosha.
Gamondi jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema hawajui vizuri hawa jamaa kwa sababu ni ngumu kupata data zao. Yawezekana ndio maana mmeshinda goli 2 tu.
That's why nakwambia leo tumekuja kuwasoma, mechi inayokuja tutapata magoli mengi kiwanjani.
Unataka kuniambia mechi ijayo shughuli wanayo hawa jamaa?
Kazi wanayo, kazi wanao. Mimi ninacho, yani maoni yangu, mtazamo wangu, watu wa N-Card wawe serious, mamlaka ya mpira Tanzania wawe serious. Kama ni mechi Yanga wameambiwa waisimamie, wawe serious. Sisi ni wana Yanga, Yanga ni ya kwetu. Wakisema mechi inachezwa CCM Kirumba tutaifuata. Kuliko kutuleta Chamazi tunaingia mechi ishafika dakika ya 60. Sio jambo zuri. Mimi mechi leo nimeingia half time kabisa, tayari wachezaji washaenda kupumzika ndio wanarudi kwa kipindi cha pili. So N-Card wakisema tiketi ni 3000 ziwe 3000, wakisema tiketi ni 2000 ziwe 2000. Yaani haina haja kwenye janja janja kwenye mpira. Tushatoka zama hizo kuwadanganya watu kuwauzia tiketi alafu wanakuja hapa wanapigwa na askari, zile kazia za hapa na pale, sio jambo zuri.
Vipi Max Nzengeli? Ni kama anashuka chini, kiwango chake kianza juu sana, lakini ni kama ana drop hivi taratibu. Vipi kwako?
Max to me a drop, ila anaendelea kugain, anaendelea kuwafahamu wachezaji wa Yanga. Unajua Max leo unaweza ukasema amecheza vibaya, lakini Max angalia pasi alizozipiga, ni umakini tu wa mastrikers wetu. Kuna muda alikuwa anaweka kabisa, unaona hii assist, lakini striker anashindwa kuiconvert kuwa goal. So to me Max sina lolote baya la kumuongelea. Sioni kama kiwango kina drop kwa sababu alishatupa to the maximum. Sasa hizi anafanya kudeliver alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuendana na Kasi ya Yanga. Yanga tukiwa sharp naye tutakuwa tunamuona. Strikers wetu wakiwa butu naye tutasema ana perform vibaya. Ana perform vibaya kwa sababu gani? Hatumuoni akitoa assist, hatukimuoni chance anazozi create ziwe nafasi. Kwa hiyo to me hakuwa na mchezo mbaya hata kidogo, yani siwezi kumuongelea kwa mabaya lolote Max Nzengeli mpia.
Vipi sasa Stephane Aziz, ni kama amezaliwa upya bwana leo.
Amezaliwa upya. Unajua Stephane Aziz Ki saizi ndo kabaki star, timu inamtegemea kila kitu. So ataendelea kuwa prove watu wrong. Aziz Ki wamemuimba vibaya sana, lakini yule ndo Aziz Ki tunayemjua. Amerudi kwenye class yake. Class is permanent, form is temporary. Sasa hizi Aziz Ki ndo mpira aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, ndo kipaji chake kile. So acha miguu ya Aziz Ki iongee, namba ziongee. Mwisho wa msimu tutasema Aziz Ki amefanya hivi moja mbili. Kwa sababu hata huo msimu wanaomuimba amefanya vibaya Aziz Ki. Ndo mchezaji ambaye kwenye nafasi yake ana magoli mengi. Kiungo namba 10 mwenye goli zaidi ya 10 ni nani? Ukisema Chama alikuwa na magoli matatu, assist ndo zilikuwa nyingi. Na huyo ni Aziz Ki ambaye tunamuimba kwamba hakuperform, alikuwa na namba nzuri kiasi hicho. Je, huyu wa this season ambaye ana perform, anafunga, ana create chance, anafunga kwa kichwa, kwa mguu. So acha tusubiri msimu uendelee kusogea, tufike raundi ya kwanza iishe, msimu uishe, tuseme Aziz Ki ametupa 1 2 3.
Vipi sasa shughuli ya klabu bingwa leo mmepiga stop kidogo, mnarudi kwenye ligi kuu ambako mpinzani wenu tayari ameshika usukani pale. Kazi unaionaje kule?
Tujacheza mechi hata moja ya ligi kuu, hujaona Yanga wanachezaje ligi kuu. No doubt huwezi ukaiongelea Yanga yote ya ligi kuu. Subiri hiyo Jumatano tucheze dhidi ya KMC Kino Boys ndio uturate. Hii ni mechi ya CAF Champions League, usiichukulie poa. KMC anaweza akapasuka 3 mpaka 4 kwa sababu wao wamekuja wako ugenini, wamekuja kikanuni wako nyumbani, lakini kiuhalisia wako ugenini kwenye mashabiki wa Yanga Afrika. Ni mechi ya CAF Champions League, ni mabingwa huko walipotoka, sijui ni watu gani. Huwezi ukawarate na KMC. KMC tunajua hapa alikuwa yuko amecheza mpaka playoff dhidi ya Mbeya City, ameshinda akabaki ligi kuu. So to me, acha tuone kwanza mechi za ligi kuu zitakuwaje. Tunaweza tukapata hata magoli zaidi ya tuliyoyapata ya leo.
Lakini matarajio yenu vipi huko ligi kuu? Ni kupasua anga au vipi?
Sio matarajio yetu, tunarudi ligi kuu kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Mnaenda?
Kwanza mimi nikuibie siri. Muda kazia ya askari inaendelea hapa uwanjani.
Niibie siri.
Nilipata nafasi kwenda kuangalia mpira wa Simba pale. Mashabiki wa Simba wenyewe wanakiri wanapata magoli, lakini mpira wanalolicheza ni mpira la kawaida sana.
Hawafurahi.
Hawafurahishwi na timu yao. Sasa ukishaona Yanga Afrika ni mara mbili ya msimu uliopita, alafu bado unasikia wale wapinzani wako hawafurahishwi na timu yao, inakupa picha ni jinsi gani. Hao si wana pointi 6, si wana magoli zaidi ya 5 kwenye ligi kuu. Yanga Afrika tunakuja. Tukishakaa pale juu hatushukagi. So saa hizi ni muda wa kuachia watambe sana. Saa hizi sijui kwenye msimamo wako wangapi, lakini wana mechi mbili. The same to Mashujaa wakicheza wakishinda wanarudi kwenye nafasi yao, Simba anashuka. So ya ligi kuu tuyaache kwanza, tumalizane na CAF Champions League.
Vipi sasa wale jamaa Hafizi ameingia tu hajafunga hata goli, lakini walikuwa wanamshika shati kweli kweli. Vipi ile?
Steka mzuri anahitaji chance moja mbili aonyeshe uwezo wake. Hafiz kichwa alichokipiga mlinda mlango kimemshinda mpaka amefanya rebound ya save. Ni steka ambaye anaonyesha design gani? Mwalimu akimpa nafasi anaenda kutoa kitu kikubwa. Kwa dakika alizocheza na Zouzoua Pacome, nimeona ni striker ambaye ana quality za makambo fulani. Atafunga sana kama atapewa nafasi na mwalimu Miguel Gamondi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Lakini wana mechi mbili, the same to Mashujaa wakicheza wakishinda wanarudi kwenye nafasi yao, Simba anashuka. So ya ligi kuu tuyaache kwanza, tumalizane na CAF Champions League.
Vipi sasa wale jamaa Hafizi ameingia tu hajafunga hata goli, lakini walikuwa wanamshika shati kweli kweli. Vipi ile?
Steka mzuri anahitaji chance moja mbili aonyeshe uwezo wake. Hafiz kichwa alichokipiga mlinda mlango kimemshinda mpaka amefanya rebound ya save. Ni steka ambaye anaonyesha design gani? Mwalimu akimpa nafasi anaenda kutoa kitu kikubwa. Kwa dakika alizocheza na Zouzoua Pacome, nimeona ni striker ambaye ana quality za makambo fulani. Atafunga sana kama atapewa nafasi na mwalimu Miguel Gamondi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani sana.